Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu. Leo nataka tuangalie utofauti uliopo kati ya mtu mwenye mali au naita tajiri na kati ya mtu asiyokuwa na mali, maskini au fakiri. Mtu ambaye Allah amemjalia mali na inaonekana mali yake mbele za watu, mtu huyu akifanya kitu hata kisichofaa mbele za watu, watu watamsifia na watamuombea dua na watamheshimu na kumkirimu. Lakini kitu kile kile akikifanya masikini, fakiri, mwenzangu na mimi, watu watamuijia juu na kuona kwamba kafanya kitu ambacho ni cha aibu na hakifai kufanywa mbele za watu. Sasa nakupa mfano, alafu na wewe jitafakari na uone ukifanya kitu watu wanakutafsiri vipi. Mshairi mmoja anasema, atasa alghaniyu faqala mimman hawlahu rahima alilahu habibana wa akhana. Unajua uchafya eh? Tajiri alipiga uchafya mcha, waliokuwa pembezoni mwake wakasema, Mwenyezi Mungu amrehemu kipenzi chetu na ndugu yetu. Naam, marhaba. Wamekaa kidogo pembezoni, kuna bwana mmoja fakiri naye akapiga uchafya kama mwenzake. Wa ata alfaqiru bi'atsatin fata'affaqu man dha alladhi bizukamihi adhana. Subhanallah. Akaja fakiri akapiga uchafya naye, watu wakaja juu wakasema, nani anatuudhi na mafua yake hapa? Jamani, wote ni uchafya tu. Lakini tatizo kwamba huyo aliotoa wa pili ni fakiri, hana faida, lakini inawezekana akawa na faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nawe jiangalie, je, ukifanya kitu mbele ya watu wanakutafsiri vipi? Je, ni watu ambao wanathamini mali kuliko utu, au ni watu wanathamini utu kuliko mali? Shairi mmoja mwingine anasema, dhahaba an-nasu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Watu wamekwenda kwa wale wanaomiliki midhahabu, na mtu ambaye hana dhahabu basi watu wamemuondoka, hawana haja naye. Wa dhahaba an-nasu ila man indahu malu, watu wamewaendea watu wenye mali. Wa man la indahu malu, na wale ambao hawana mali, fa anhu an-nasu qad malu, watu wameondoka, hawana mpango nao kabisa. Wa dhahaba an-nasu ila man indahu fidda, watu wameenda kuwafata wenye fedha bwana. Wa man la indahu fidda, wale ambao hawana fedha, fa anhu an-nasu munfadh, watu wamewaondoka. Hii ndio hali ilivyo mashekhe. Mtu ukiwa na kitu utapata watu wengi, ndugu wengi, hata wengine huwajui. Utasikia bwana, unamjua huyu? Huyu bwana baba yake yule mzee fulani. Sasa baba yake na huyo mzee mjomba wake wa upande wa umamani kwake ndio anapatikana huyu bwana. Yaani unashereheshewa mpaka unashindwa kutafsiri kichwani. Lakini shekhe, kama mwenzangu na mimi kapuku, ulimwengu uko huku, hauna kitu eh? Hata kusema mtu kwamba mimi huyu ni ndugu yangu, hakuna. Allah tupe taufiki inshallah.